Takribani watu 22 wamefariki dunia baada ya helikopta mbili za jeshi la Uganda kuanguka katika eneo la Goma lililopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imetolewa leo Septemba 28, 2022 na jeshi la Kongo, ambapo ameeleza kuwa serikali ya Uganda ilituma wanajeshi wake kwenda Afrika ya Kati kwa ajili ya kuisaidia kupambana na kundi la waasi linalojulikana kama Allied Democratic Forces ADF. Msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda, Felix Kulayigye, amethibitisha kutokea kwa ajali moja ya helikopta na kueleza kwamba kulikuwa na vifo, lakini hana taarifa zaidi kuhusu ajali hiyo. Kundi la ADF ni miongoni mwa kundi lenye wapiganaji wanaozozana katika eneo la mashariki ambalo linadaiwa kuwa na utajiri wa madini nchini Kongo. Mzozo wa eneo hilo umedumu kwa takriban muongo mmoja na kugharimu maisha ya maelfu ya watu, huku mamilioni yao wakihama makazi yao. Mimi ni Sanifa Halifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.